Ilibadilishwa kuitwa Banana Medicine. Ningependa kuwaonyesha ni hii hapa. Hii ni dawa, ni ndogo tu. Hii ndio Powerful Banana Medicine. Hii dawa inatumika kama dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Uchunguzi wa kimaabara umeonyesha kuwa dawa hiyo imechanganywa na kemikali za dawa za kisasa za kuongeza nguvu za kiume ambazo ni sildenafil na tadalafil. Dawa hiyo imesajiliwa na baraza na kutengenezwa na kampuni ya Powerful Products Company Ltd. Aidha, dawa nyingine iliyobainika ni Vitamax. Hii hapa waandishi, hii dawa inaitwa Vitamax, lakini ina dada yake ambayo ni hii hapa. Ingredients ni the same, zinatofautika tu katika matengenezo. Hii inaitwa BioHerbs Pro Royal King Honey. Zote ni the same, zote ni sawa. Kwa hiyo ningependa tu mzione na wananchi pia wazione. Hii dawa haijasajiliwa, lakini imekuwa ikitumika katika jamii kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume. Kwenye lebo yake imeonyesha kuwa ina viambata vya miti dawa ambavyo mti mmoja inaitwa Radix Auricoma, nyingine ni Longfolia, nyingine ni Radix Panax na nyingine ni Lepidium meyenii. Hata hivyo, huo uchunguzi wa kimaabara haukubaini uwepo wa kemikali zozote zinazotokana na hizo dawa zilizotajwa. Badala yake zimeonekana kwa wingi dawa za kisasa ambayo ni sildenafil, tadalafil, tramadol na paracetamol. Dawa hiyo hutengenezwa na kampuni ya Superfood International iliyopo nchini Malaysia. Waandishi wa habari, uwepo wa kemikali hizi za dawa za kisasa ndani ya dawa za tiba asili bila usimamizi wa kitaalamu unaweza kusababisha madhara makubwa kwa watumiaji. Madhara hayo ni pamoja na matatizo ya moyo, figo na ini na hata shinikizo la damu. Lakini pia utegemezi wa dawa pamoja na hatari ya vifo kwa baadhi ya watumiaji. Baraza linapenda kusisitiza kuwa kitendo cha kuchanganya dawa za kisasa katika dawa za asili bila idhini ya mamlaka husika ni kosa kinyume cha sheria ya tiba asili na tiba mbadala sura 244 pamoja na kanuni za maadili, mwenendo wa utendaji wa tiba asili na tiba mbadala za mwaka 2008 kifungu cha 18D. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na ukiukwaji ulioainishwa, Baraza kama msimamizi wa huduma za tiba asili na tiba mbadala nchini limechukua hatua zifuatazo. Baraza kwanza linatoa onyo kwa watengenezaji wa dawa zilizobainika kuwa na mapungufu katika vifungashio, taarifa za lebo, ujazo, dozi na muda wa matumizi, na wanaelekezwa mara moja kufanya maboresho kwa mujibu wa vigezo vya usajili pamoja na kuzingatia sheria na taratibu za dawa asili nchini wakati wote. Baraza linamwagiza mtengenezaji kuondoa sokoni mara moja kuanzia leo toleo namba MN 1060 la dawa ya Joy lenye usajili wa TZ 25 TM 0010. Aidha, baraza linamwagiza mtengenezaji kuzingatia taratibu bora za uzalishaji wa dawa asili hasa katika kipengele cha ukaushaji na uhifadhi. Ndugu waandishi wa habari, Kwa mujibu wa kanuni za usimamizi wa dawa za tiba asili na tiba mbadala kifungu cha 13 1 A na B, Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuanzia tarehe 1 Juni mwaka huu wa 2026 limefuta usajili wa dawa ya Powerful Banana Medicine au Banana Medicine yenye usajili namba TZ25 TM 0143 inayomilikiwa na kampuni ya Powerful Products Company Limited na linamtaka mtengenezaji kuhakikisha dawa hiyo inaondolewa sokoni mara moja kuanzia tarehe 1 Juni mwaka huu wa 2026. Vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.